Mhandisi Kenneth Boimanda, ni meneja mwandamizi wa kanda ya Mashariki. Leo tumekuja mbele ya vyombo vya habari kutoa taarifa juu ya uharibifu wa miundombinu ambao unafanyika kwenye kanda ya Mashariki, hususani katika mkoa wa Pwani, na tunayo matukio kadhaa ambayo yametokea hivi karibuni, na kwa kuwa specific, siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 asubuhi tulipokea taarifa ya watu ambao wamekamatwa na nyaya aina za kopa, na baada ya kufanya nao mahojiano walikiri kwamba wao wanahusika na uharibifu wa miundombinu ya TANESCO hususani katika kuharibu matransformer na kuchukua nyaya za kopa na kwenda kuuza kama chuma chakavu. Watu hawa pia baada ya kuhoja nao kwa muda mrefu walitusaidia pia kupatikana kwa watu wengine wanne zaidi ambao wanatengeneza mtandao mzima katika biashara hii ya kuharibu miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, ili kuweza kujipatia kopa na kwenda kuuza kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Lakini zaidi tumepata taarifa ya watu ambao wanajihusisha pia na uchomaji wa ardhi au mashamba kwa ajili ya msimu huu wa kilimo, na wengine pia wakiandaa ardhi kwa ajili ya malisho ya mifugo. Na uchomaji huu sasa wa mashamba pamoja na ardhi umeleta madhara makubwa sana, hasa kwenye yale maeneo ambayo miundombinu ya TANESCO imepita. Sisi tunaomba tutoe rai kama shirika, tuombe wananchi wote ambao wanakaa kwenye maeneo yale yenye mashamba lakini pia kumepitiwa na miundombinu ya TANESCO kuhakikisha kwamba maeneo yote ambapo kuna miundombinu ya TANESCO, kazi za kuchoma mashamba au kuchoma ardhi kwa ajili ya kujiandaa kwa kilimo au malisho ya kwa wafugaji, biashara hiyo isifanyike, kwani athari ni kubwa sana ambayo inatokea kwenye miundombinu ya TANESCO. Uchomaji wa ardhi kwa ajili ya kuandaa mashamba au maeneo ya malisho ya mifugo husababisha nguzo zetu za aina ya miti kuungua na kudondoka, hivyo kusababisha kukosekana kwa huduma za umeme kwenye maeneo mengi, na ukosekanaji huu wa huduma unaathiri shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, na hasa sasa ukizingatia sasa hivi nchi yetu inaendelea kukua kwa uchumi. Kwa kunaposababisha kukosekana kwa umeme, maanake shughuli hizi za uchumi zinasimama. Umeme ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa watu wote ambao wanafanya kazi za kuchoma mashamba kwenye maeneo ambayo miundombinu ya TANESCO imepita, waache mara moja, kwa kuwa kufanya hivyo kunaliingiza taifa kwenye hasara kubwa sana ya kushindwa kutoa nishati ya umeme kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Lakini zaidi tutoe rai kwa watu wote ambao wanajihusisha na biashara ya kuuza au kununua kopa, hizi nyaya za kopa, biashara hiyo ikome, kwa sababu uharibifu wa miundombinu ya TANESCO unaosababishwa na biashara ya kopa ni mkubwa mno. Shirika sasa hivi kushirikiana na jeshi la polisi tumeanza kukamata watu kwenye maeneo mbalimbali, na mpaka leo tunazungumza tuna zaidi ya watu 16 wanashikiliwa na jeshi la polisi. Wengine kesi zao zinaendelea kuchunguzwa, lakini wengine tayari wamekwisha fikishwa mahakamani, na tunaamini serikali itachukua hatua kali za kuhakikisha kwamba tunadhibiti uharibifu huu wa miundombinu unaosababishwa na biashara ya kopa. Katika maeneo ya wilaya ya Chalinze tumehakikisha kwamba wizi kule wa kopa umepungua sana. Katika eneo la Mlandizi tumehakikisha kwamba wizi wa biashara hiyo imekwisha.
Sasa hivi biashara imeanza kukua katika maeneo ya Bagamoyo, lakini napo huku tutahakikisha biashara hii ya kopa nayo inakwisha. Kwa hiyo tuombe, tutoe rai kwa watu wote ambao wanajihusisha na biashara hii za kopa kwamba miundombinu ya TANESCO ni miundombinu ambayo inachangia kiasi kikubwa sana kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi. Hivyo uharibifu wa miundombinu ya TANESCO inakwenda kuathiri ukuaji wa uchumi wa nchi, na sisi kama TANESCO tutahakikisha tunashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba biashara hii ya kopa inakomeshwa na maeneo yote ambayo wanajihusisha na uuzaji wa kopa ni vema sana wakaacha au watafute utaratibu mwingine mzuri ambao sasa unaweza ukahusisha TANESCO pamoja na wao ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti biashara hizi za kopa ambazo zinatokana na uharibifu wa miundombinu ya TANESCO. Asante.
Naitwa Mhandisi Mahawa Mkaka, meneja wa TANESCO mkoa wa Pwani. Kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kwa wananchi ambao kimsingi wametoa ushirikiano mkubwa, hasa kwa wale ambao wanakuwa wanatuhujumu miundombinu yetu ya TANESCO. Ushirikiano mkubwa tumepata kwa wananchi ambao ni wateja wetu, lakini pia kwa viongozi wa serikali, viongozi wa mitaa. Tumeshirikiana vizuri na tunaendelea na kampeni yetu ya kuhakikisha kwamba umeme unakuwa wa uhakika, kwa sababu miundombinu itakuwa imara zaidi. Naomba tu nitoe wito wasisite tena kutupa taarifa yoyote au kufikisha katika ofisi za serikali za vijiji au za mitaa au kufikisha taarifa hizo polisi kwa tukio lolote ambalo wanaona linaweza ikawa linahujumu miundombinu yetu. Na saizi hivi karibuni tumekuwa na matukio mengine ya watu wanachoma misitu, wanachoma nguzo. Tunakuwa tunapata hasara kubwa kwa sababu katika kuchoma huko miundombinu inaharibika na inatulazimu kurejesha ile huduma kwa sababu tunafanya matengenezo ambayo hatukutaraji. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito waendelee kutoa ushirikiano. Kwanza ni kuzuia kabisa kwamba ile matukio kama haya yasiendelee kutokea, kwa sababu kikubwa ukishazuia basi ile athari haitaonekana. Lakini pia kama itakuwa imetokea mtu athari imefanyika matukio kama hayo, basi wasisite kutupa taarifa au kujulisha vyombo vyote vya dola ili nasi tuweze kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi kwa haraka zaidi.
Mimi ni mjumbe Majina.
Kwa jina.
Mimi Mohamed Turuki, mjumbe wa stendi ya Kongowe, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Ni muda wa saa 5 alifika ndugu Mkindi pamoja na ndugu Afande kuja kuniita ili niweze kwenda kuangalia ushahidi ambao wa upekuzi wa mali ya TANESCO ambayo iliyoibiwa, na ulipofanyika upekuzi ikaonekana kwamba mali yote ikapatikana idadi ya kilogramu 1200.5. Kwa hiyo zoezi hilo nimekuja kuitwa kule muda wa saa 5 na zoezi liliisha baada ya kupima kila kitu kwenye saa 7:30 mchana. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo mimi nikiwa mjumbe ndio hali ambayo niweza kushuhudia na kuweza kuona hali kama hiyo.
Nawashauri vijana wenzangu, tuache kabisa wizi wa nyaya za transformer, maana serikali inatumia nguvu nyingi sana kuweka na inatumia gharama nyingi. Kwa hivyo hili kosa likamatwa nalo ni sawa na uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo tuache kabisa hii tabia, sio nzuri, kutokana na serikali inatumia gharama nyingi sana.